Mwimbishaji wetu leta korasi fupi
Our song leader, please come up here to give us a chorus so we can receive the word of God.
ili tulipokee neno la Mungu.
Atukutani ati tata. Akutala bana bani ati tata.
Bwana Yesu asifiwe.
Akutala bana bani ati tata.
Tusichoke.
Tutenda shinda kwa Papa Lubunga.
Wapiga ngoma,
Tutenda shinda kwa Papa Lubunga sie mama.
tunasindikiza mwenzetu.
Tutenda shinda kwa Papa Lubunga.
Leo ndo siku ya mwisho. Tukitazama jinsi Lubunga alikuwa anacheza, anamchezea Mungu wake.
Mama, leo ni siku ya posho. Tutenda shinda kwa Papa Lubunga.
Alikuwa haoni yeye ni mchungaji, alikuwa hajioni yeye ni nani.
Tutenda shinda kwa Papa Lubunga.
Alikuwa anacheza mpaka na dunia inasema kweli Lubunga anacheza. Na siku ya leo tumwimbie. Bwana Yesu asifiwe. Bakendela maletile tata waya, tata waya, na beti kwa chikala. Tata, tata hii. Nina bakendela maletile tata waya, tata waya, na beti kwa chikala.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord once again.
Hivyo ndio maabudu na kuimba kwa Afrika.
This is how we worship as Africans.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ni kwamba tutulie tupokee neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
Please let everybody be seated so we can hear the word of God from the servant of God.
Tunamwalika mchungaji Tommy kwa ajili ya neno la Mungu.
Welcome, Pastor Tommy, for the word of God.
Karibu.
Welcome.
Hello.
Jambo.
God bless you, my brothers and sisters in Christ.
Mungu awabariki ndugu zangu na dada zangu katika Kristo.
Can I just say that Jesus understands our pain?
Je, naweza kusema kwamba Yesu Kristo anaelewa maumivu yetu?
Jesus was murdered at 33 years old
Yesu aliuawa alipotimiza miaka 33
while being faithful to the gospel and faithful to what his heavenly Father called him to do.
kwa kuwa mwaminifu kwa ajili ya Injili na kwa kuwa mwaminifu kwa lile ambalo baba yake alikwenda kumuita ili kuupata.
He walked through pain and suffering,
Alitembea katika maumivu na katika uchungu.
heartache, as he loved others the way that his Father wanted him to.
Alifanya hayo yote kulingana jinsi baba yake alikuwa amemwambia kwa kupenda wengine.
So we come here today for two reasons.
Tumekuja hapa siku ya leo kwa sababu mbili tu.
To mourn the loss of a brother who resembles Jesus Christ.
Kuweza kulia kwa kupoteza ndugu yetu ambaye alikuwa katika mwili wa Kristo.
He lived in such a way that I hope that all of us live
Aliishi maisha ambayo sisi wote tunategemea kuishi
for the glory of Jesus Christ.
kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo.
Matthew 5,
Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 5,
Jesus says, "Blessed are those who mourn, for they will be comforted."
heri wale wanaolia sasa, maana hao watafarijishwa.
My prayer for you today is that you would be comforted as you mourn.
Maombi yangu kwako leo, Mungu akufariji kama jinsi unakwenda kulia.
That a friend and a brother, his life has been cut short.
Kuna marafiki zetu na ndugu zetu ambao maisha yao yalikwenda kukatwa kwa mafupi.
And we have so many questions and concerns and anger.
Kulingana na maisha ya ndugu yetu na kufa kwake, tuna maswali mengi ya kujiuliza, hata hasira zingine zinatukamata.
Yet my prayer is that you hear the soft, sweet voice of the Holy Spirit comforting you.
Lakini maombi yangu siku ya leo ni kwamba uweze kusikia sauti ya Mungu ile iliyo upole kabisa na utulivu na unyenyekevu.
The comfort of Jesus is real.
Faraja ya Yesu Kristo ni ya kweli.
The presence of Jesus is real.
Uwepo wa Yesu Kristo ni wa kweli.
His Spirit dwells among us as we sing and pray and testify.
Roho wake anakaa ndani yetu kadiri tunakwenda kuimba na kutoa shuhuda.
I fear no evil
Sisikii ushetani yeyote yule,
because you're with me.
kwa sababu yuko pamoja nami.
You're just with me.
Yesu yuko pamoja nami.
Your rod and your staff, they comfort me.
Watu wako ama watumishi wako wananipa faraja.
For the follower of Jesus, death is just a shadow.
Kwa sisi wafuasi wa Yesu, kifo ni kama vile kivuli.
Death has lost its sting for anyone who follows Jesus.
Kifo kimepoteza umuhimu wake kwa yeyote yule anayefuata Yesu Kristo.
We will spend forever and ever in heaven with Jesus Christ,
Tutaimba milele na milele huko mbinguni pamoja na Yesu Kristo
the one who died for our sins, the one who lives for us.
ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi zetu na anaishi kwa ajili yetu.
Do you believe this?
Je, unaamini haya?
Yeah, amen, amen. 2 Corinthians,
Kisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili,
the Apostle Paul, he understands your pain.
Paulo naye vile vile anakwenda kusikia maumivu yako,
He says, because we know that if our earthly tent is destroyed,
na anasema kwamba hata kwa jinsi tunavyojua, hata kama maisha yetu ya duniani yamekwenda kuharibika,
we have a building from God, an eternal house in heaven.
tuna nyumba ambayo Bwana amekwenda kutujengea ya milele,
And it is not built by human hands.
na hiyo haikwenda kujengwa na kwa mikono ya mwanadamu.
I have two daughters.
Nina mabinti wawili,
I've been married for 20 years.
Nimekuwa kwenye ndoa, maisha ya ndoa kwa miaka 20.
I get to be a pastor.
Nimekuwa mchungaji.
But beyond all of that, if all of that was taken from me, I still have Jesus Christ.
Zidi ya hayo, ikiwa yote kwamba haya yote mke wangu, watoto wangu na maisha yangu ya kiroho yamekwenda kuchukuliwa, lakini ninaamini kwamba bado nina Yesu Kristo ndani yangu.
I still have heaven in front of me. I still have the presence of God right now.
Bado nina mbingu na nina uwepo wa Yesu ndani yangu.
And for that, I need nothing else.
Na kwa sababu ya hiyo sihitaji kitu chochote kile.
So today we mourn and we rejoice all at the same time.
Kwa hiyo leo tunakwenda kulia na kufurahia vyote kwa pamoja.
Can I just tell you, it is okay if your pain is deep.
Naweza kuambia ni vizuri, ni sawa tu hata kama maumivu yako kabisa yanaumiza kwa ndani kwa uchungu.
It's okay to cry and to express your pain to God,
Ni vizuri kulia na kumumpatia, kumuonyesha Mungu hisia zako.
because it reflects that your love was great.
Inakwenda kuonyesha kwamba upendo wako kwa ndugu ulikuwa mkubwa sana.
When you love well, you mourn well.
Kama unapenda kikweli na utalia kiukweli.
And so I'm so thankful to God for this young pastor and how he served Jesus Christ.
Ninamshukuru Mungu kwa huyu kijana ambaye amekwenda kutuacha katika huduma zake za uchungaji.
His love and affection for the King, may we resemble him.
Ile upendo wake kwa ajili ya ufalme wa Mungu uende kufanana hivyo hivyo.
And so I need you to know the source of his strength.
Nataka ujue chanzo ama chimbuko la cha nguvu zake.
The source of his strength, just like any other pastor's strength, is not their sermons.
Nguvu za mtumishi huyu hazikuwa kwamba baseme mambo mengine kama jinsi wachungaji wengine.
It was never his wisdom,
Ilikuwa sio nguvu zake ama hekima zake
not his knowledge, not his work, not his effort.
ama akili zake, ujuzi wake ama nguvu zake.
As not the source of his strength and his hope.
Hiyo haikuwa chanzo ama chimbuko cha nguvu zake.
The source of his strength and hope was Jesus Christ.
Chanzo cha nguvu zake na tumaini lake ilikuwa ni Yesu Kristo.
So you cannot mistake this moment as just sentimental.
Hauwezi kufanya kosa japo hali ya leo inaonyesha kulia na hisia sana.
This is not just cute and quaint.
Hii sio tu kulia tu ama kufurahia.
There is power in this moment.
Kuna nguvu kwa wakati huu.
There is strength to his story.
Kuna nguvu, kuna nguvu kwenye historia yake.
The strength of Jesus Christ lived out in his followers.
Na hiyo nguvu ni ile nguvu ya Yesu Kristo inaishi ndani ya wafuasi wake.
Do you believe this?
Je, unaamini haya nakwenda kuongea siku ya leo?
Do you worship Jesus because of this?
Je, unakwenda kumwabudu Yesu Kristo kwa ajili ya matokeo haya yote?
Can you live your life for Jesus because of this?
Je, unaweza kaishi maisha yako kwa ajili ya Yesu Kristo?
John 14,
Ukisoma katika kitabu cha Yohana 14,
Jesus says, do not let your hearts be troubled.
Yesu amesema kwamba usiache roho zenu zisumbuliwe.
You believe in God, believe also in me.
Ikiwa namwamini Mungu, niamini na mimi
My Father's house has many rooms.
kwamba nyumba ya Baba ina vyumba vingi.
If this were not so, would I have told you that I'm going there to prepare a place for you?
Kwa hiyo nawaambia mimi nakwenda kwa Baba kuandalia makao,
Unaweza ukanisaidia kunifungulia hii miguu hapa ya nani?
And if I go and prepare a place for you,
na ikiwa mimi nakwenda kuandaa makao kwa ajili yenu,
Unifungulie hiyo miguu hii. No, unifungulie hii miguu ya gimbal.
I will come back and take you to be with me so that you can be where I am.
Uifungue ina maana uifungue, uifungue, I mean like
nitarudi tena kuja kuwachukua ili ninyi nanyi muwe pamoja nami mahali nilipo.
So Jesus says, as you are troubled and as you're in pain,
uifungue hivi.
Yesu anasema kama jinsi tunakwenda kuwa katika maumivu na uchungu,
he says that your heart can be untroubled.
anasema kwamba mioyo yetu inaweza kuwa haina shida yoyote ile,
That you can understand that death is not the end for the believer.
ili uweze kuelewa kwamba kifo sio mwisho kwa aliyeamini.
Death is not the conclusion for a follower of Jesus.
Kifo sio ndio mwisho kwa yule anayemfuata Yesu.
Our brother is more alive now than ever before.
Ndugu yetu anaishi hivi zaidi ya jinsi alivyoishi hapa duniani.
He sees Jesus face to face.
Anakwenda kumwona Yesu uso kwa uso.
He ran his race well.
Anakwenda kuishi kule vizuri,
And even though our hearts are troubled,
hata kama mioyo yetu ina maumivu ndani yake.
Jesus says, let your heart stop being troubled. Find your hope in me.
Yesu anasema msiruhusu mioyo yenu kuwa na uchungu, bali kuwa na imani, kuwa na tegemeo na tumaini ndani yangu.
The Apostle Paul in 1 Corinthians, he said this.
Katika Wakorintho wa kwanza Paulo amesema haya:
Death is swallowed up in victory.
Kifo kimeingizwa katika ushindi wa Yesu Kristo.
And then it's like he cries out and he says, Death, where is your sting?
Kisha Yesu akasema kwamba kifo, wewe uko wapi?
Death, where is your victory?
Akamuuliza kifo, ushindi wako uko wapi?
Our Jesus has overcome death, hell, and the grave.
Tunajua kwamba Mungu wetu Yesu Kristo amekwenda kushinda kifo na kaburi.
Anything that troubles you today, he has overcome that.
Chochote kile kinakwenda kusumbua katika maisha yako ya leo, yeye Yesu alikwenda kushinda.
Do you believe this?
Je, unaamini haya?
Jesus said in John 11,
Yesu alisema katika Yohana 11,
and he says it just as much to you.
anasema haya sana kwako wewe uliye hapa.
He said, I am the resurrection and the life.
Anasema kwamba mimi ni ufufuo na maisha.
Whoever believes in me, though they may die,
Yeyote yule aniaminie mimi hata akifa
yet shall they live.
bado wataishi.
And everyone who lives and believes in me will never die.
Na yeyote yule bado anaishi na akiwa ameamini ndani yangu, huyo hatakufa.
He speaks this to a group of people, and then he asks one question.
Anasema haya kwetu, kisha tena ametuuliza swali moja.
He says, do you believe this?
Je, anakuuliza wewe sasa, je, unaamini haya?
And that's my question to you.
Na hiyo ndiyo swali yangu kwako asubuhi ya leo.
As we mourn and in our pain, do we believe what Jesus says?
Kadiri tunavyokwenda kulia katika maumivu yetu na uchungu wetu, je, tunaamini lile ambalo Yesu Kristo anakwenda kutuambia asubuhi ya leo?
His light overwhelms the darkness.
Mwanga wake unakwenda kushinda giza.
And what I'm here to testify to today is that the Lord is so, so good.
Na leo nakuja kushuhudia mbele yenu kwamba Yesu ama Mungu wetu ni mwema zaidi.
And so let the nations be glad, even in our sorrows.
Acha basi mataifa yaweze kufurahia hata katika vilio vyetu.
And it's why we say, even so, come Lord Jesus.
Na hii imesema kwamba hata hivyo tunapitia katika shida, tumwendee Yesu Kristo.
Return for your bride, return for your church,
Tumrudilie Mungu wetu, tumrudilie kanisa, ili tuweze kuishi milele na milele mbinguni pamoja naye.
that we may live forever in heaven with you. Jesus Christ has died for us, and he lived for him.
Yesu alikuja akachukua msalaba na kafa kwa ajili yetu, na huyu ameishi maisha kumtegemea Mungu.
Will you live for Jesus?
Je, unaweza ukaishi maisha kumtegemea Mungu?
And so today, if you do not know Jesus as your personal Lord and Savior,
Kwa hiyo leo kama haujui Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
if you've come to simply mourn and to express your thankfulness for his life,
kama umekuja tu hapa kulia na kutoa hisia zako na kushukuru kwa ajili ya maisha yako,
I'm begging you today to not leave this place without following Jesus.
na kuomba asubuhi ya leo usiondoke hapa haujamjua Yesu Kristo.
Do not leave this place today not acknowledging the belief that you would have in Jesus Christ.
Usitoke hapa leo bila kukubali ule ukubalifu wako ama ule uamini wako katika Yesu Kristo.
Jesus loves you.
Yesu anakupenda.
Jesus died for you.
Yesu alikufa kwa ajili yako.
Jesus is present among us.
Yesu yuko hapa leo kati yetu.
His Spirit speaks even now to your heart,
Na hata Roho wake anakwenda kuongea na wewe ndani ya moyo wako.
saying one word:
Anasema neno moja baada ya lingine.
believe.
Neno hilo ni kusema kwamba amini.
Believe.
Amini.
And the moment you believe, you will follow Jesus.
Na muda ule unapoamini utakwenda kumfuata Yesu Kristo.
And so today, if you have never confessed your sins,
Na kwa hiyo leo kama hujawahi kutubia dhambi zako,
if you've never repented of your sins,
kama hujawahi kukiri dhambi zako, fanya hivyo leo.
do that today. Do that now.
Fanya hivyo sasa.
Surrender your life to Jesus, the one that our pastor friend served and followed.
Mpe Yesu maisha yako, ambaye mtumishi wetu hayati wetu marehemu alikwenda kumpatia Bwana na kumtumikia Mungu.
And do this not because he did this.
Na usifanye hivyo kwa sababu yeye amefanya hivyo.
Do this because Jesus is real and he loves you.
Fanya hivyo kwa sababu Yesu yuko hai na amefanya hivyo na anakupenda.
The greatest decision I've ever made in my life was not to be married or not to have kids or not even to be a pastor.
Maamuzi ambayo makubwa niliwahi kufanya katika maisha yangu si kwa sababu ya kuoa ama kuwa mchungaji.
The greatest decision I've ever made in my life is to follow Jesus Christ.
Maamuzi ya muhimu niliyoyachukua katika maisha yangu ni kumfuata Yesu Kristo.
His kindness draws you.
Kufuata uvumilivu wake, upendo wake na furaha zake.
His love draws you.
Upendo wake unakufuta.
And I pray that you allow that to happen today.
Na naomba leo ili jambo hili liweze kutokea kwako pia.
One last scripture that Jesus said.
Kuna andiko lingine moja ambalo tunakwenda kusema
In John 14, he said, despite your trouble and despite your heartache,
katika Yohana 14 amesema kwamba hata katika shida zako, hata katika mambo magumu unakwenda kuyapitia,
Jesus said, peace I leave you.
akasema kwamba amani nimewaachia.
My peace I give to you.
Akasema kwamba amani yangu mimi Kristo nimewapa ninyi.
Jesus said, I don't give as the world gives.
Akasema kwamba mimi sitoi ama sipande kama jinsi ulimwengu unakwenda kufanya.
He said, do not let your heart be troubled or fearful.
Akasema kwamba usiache roho yako iende kusumbuliwa na mambo ya dunia.
So do you hear the gift that Jesus is trying to give us today as we mourn?
Hivyo unakwenda kusikia zawadi ambayo Yesu anakwenda kutupa asubuhi ya leo.
He says, as you mourn, I will give you peace.
Akasema kwamba katika majonzi yako nitakwenda kukupa furaha.
Peace for the family.
Amani kwa familia,
Peace for his friends.
amani kwa marafiki zake,
Peace for his church family.
amani kwa familia ya kiroho.
So do not let your heart be troubled or fearful.
Kwa hiyo nakusihi leo usiache shida za dunia zisumbue moyo wako,
Our Savior Jesus Christ has overwhelmed death.
kwa sababu Yesu Kristo alishinda kifo na mauti.
Our brother is more alive now than ever before.
Ndugu yetu anaishi kuliko hata jinsi alivyoishi hapa duniani.
Do you believe this?
Je, unaamini hayo?
Amen.
Amen.
Can I pray for you?
Je, naweza kuwaombea?
Father, I pray for my sisters and brothers in Christ,
Baba, nakwenda kuomba kwa ajili ya ndugu zangu, dada zangu katika Kristo,
that they may feel your presence right now.
ili waweze kusikia uwepo wako sasa hivi.
That as their heart breaks and as they have questions,
Hata kama mioyo yao imevunjika na kuumizwa na kuwa na maswali mengi,
that your presence would make all the difference.
kwamba uwepo wako utakwenda kufanya jambo la tofauti katika maisha yao,
That your Spirit would comfort them
kwamba Roho wako atakwenda kuwapa faraja
and help them to see that heaven is real and our brother in Christ is there with Jesus right now.
na kuwasaidia kuwafungua macho kuona kwamba mbingu ni kweli na kwamba ndugu yetu anakwenda kuishi pamoja na wewe mbinguni.
Lord, may we do more than observe others worship you.
Oh, labda tungefanya zaidi kwa kuangalia wengine wa jinsi wanavyokuabudu.
May we ourselves follow you.
Tuache, tupe nafasi na sisi kukufuata.
May we be willing to take up our cross
Tupatie nguvu ya kuweza kuchukua msalaba wetu wenyewe na kufa ili kuishi.
and to die in order to live. I pray that you wouldn't fill our hearts with anger.
Na kuomba Mungu usijaze mioyo yetu ama usiruhusu hasira itawale mioyo yetu.
Many of us maybe want to retaliate and want other people to be harmed in this.
Naomba Mungu utusaidie ili miongoni mwetu kusiwe watu wengine ambao wanapenda kufanya vurugu kwa ajili ya kifo ama kulipiza kisasi, kwa sababu hiyo sio jinsi Mungu anavyofanya kazi.
That is not your way. We pray for those who did this.
Tunaomba kwa ajili ya yule mtu aliyekusababisha kifo cha marehemu.
We pray that your Spirit would speak to them right now
Tunaomba kwamba Roho wako Mtakatifu aweze kunong'oneza nao
and convict them of their sin,
na kuweza kuwashutumu kwa dhambi yao
that they might follow Jesus.
ili waweze kutubu na kufuata wewe Yesu Kristo.
We hate no one.
Hatumchukii yoyote yule,
We aim to love everyone because that's what Jesus has done for us.
lakini tuna lengo la kumpenda mtu yeyote yule kwa sababu ndivyo wewe Bwana ulikwenda kufanya kwa ajili yetu.
I pray that we would mourn well today,
Na naomba kwamba ili tuweze kulia katika roho
acknowledging that death has no sting, death has no victory.
na kutambua ama kukumbuka kwamba kifo hakina tena nguvu,
Jesus Christ is King, and He is the one who reigns forevermore.
na kujua kwamba wewe Yesu Kristo ndiye mfalme na wewe ndiye mtawala.
I pray that everyone here would follow Jesus,
Naomba kwa yote aliye mahali hapa aweze kumfuata Yesu Kristo.
that no one would walk away with hatred and unchanged,
Naomba kusiwe yeyote wa kutoka hapa akiwa na roho ya chuki ndani mwake,
but that they would hear your sweet voice, Lord,
bali waweze kusikia sauti yako ya upole
saying, believe,
katika kuamini.
believe.
Amini.
It's in the name of Jesus Christ we pray.
Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kwa ajili ya kukomboa muda, ninaita huyu dada kwa ufupi sana. Imba wimbo kwa ufupi ili tukomboe muda.
I'm going to call a sister to come up here and sing a song.
Debora.
Deborah.
Kama yupo,
If you're here,
wimbo wako usichukue dakika 6.
we are going to give you a few minutes for you to sing your song.
Uwe finyu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yeah. Nataka niimbe kidogo tu wimbo mmoja ambao tulimba pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, nahitaji tusimame. Waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa. Wateule wavumilie, waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa. Wateule Bwana Mungu, waambie wateule wavumilie,
To ask his students to come up here.
Lenu miomo
Greetings once again.
miomo no
Greetings once again.
sawa uno omwatenda ali Luundu Milingita.
The person speaking here is Luundo Ningita.
Yes. Na uno mwatenda ale kolege wake wa Lubunga Lomenge.
And as me speaking, I was his colleague.
Tatule na tunatenda tofauti ni shukuru mane ombe.
We don't have much to speak other than thanking the Lord.
Shishi bena bemanga bitenda bali nokaribisha shisha
I don't have much to speak, but I'm going to welcome Brother Shisham
atende makambo mabele masatu.
to speak a few words to you.
Asante amanga uniaba yaba veterinary boss.
Thank you very much on our behalf.
Omwami gwechi miomo
Greetings once again. Greetings.
oniaba wa veterinary boss ni manano
On our behalf,
na ele mengemenge amanga sana mbakalewa mtema wa msongochi wetu twaomona twaoshuhudia mwingine akela muosi
we want to be very thankful because the heart of this person, we've seen it, we've witnessed it.
na mchango ulo watumia
And what he has contributed to us,
mfamilia
to the family, to the community,
mkominote na betutile bana ba communauté
and us also,
tulimukanyala bulila manga sana.
we want to thank you very much.
Ekepengu yochibwa na bechu etibile batu bashuhudia baki matendo matumia mangine
His gap will be fulfilled with us, that he was working with us and has done well to us.
na iyo ndo alake
And him leaving us
lochibwa muchinge na bechu mwingine ilola ele engene alutwike cha suchwa cha kela
will be buried within us regarding of the things that he's done to us.
twakanya muleo mbakalalo tuwe tule zawadi utole
We want to thank God because he has given us, he given us as a gift.
na onda luno chuba pia sangwe mbele yetu na onda luno chuba asangwe mbele yetu sana sana
So I'm just very thankful, and I say, let him go before us.
nakanya labulelela
I'm very thankful.
na nikaribishe mwalimu wane onye ya mwisho onye ababechu bose.
I'm going to welcome my teacher on our behalf.
Lero miomo au mashina mwisho Master Jumbe
Greetings. My names are Master Lume.
nole mwalimu nake Lubunga Lomenge
I was his colleague as a teacher,
na twalufundisha ngene
and we also taught very well.
na ibi tulusaidia banafunzi betu
And we have helped many students.
hadi benu kyanga ma veterinaire mwendelea ukambi ulya
As of now, our group or association is still going on
ibe bale betu banafunzi batwashika kutoikicha ulya ibashiri balimu benu kyanga.
because they were our students then and now they are teachers.
Tulushina kibangene manga sana na alujitolea ya kutosha sana ato
We lived well with him, and he gave his time.
programu ya maki isaidia betu baombaka ilipata diplome d'etat.
Even when we were preparing to present, he was there to help us.
Kwa hiyo ali mtu sana wa muhimu wetu section veterinaire
He was an important person in our section.
na mene kyanga veterinaire mzone ya Fizi ibe unu bwana Lubunga Lomenge yuanzire tu section ya zone, mzone ya Fizi.
If we have animal doctors in our zone Fizi, it's because of him. He is the influencer.
Kwa hiyo ya kipengo teshi chi wena mtu
His place will never be replaced with anybody else.
wajua bechwale onu Marekani chi ole zone ya Fizi uchibela kipengo ya lushikabe ala.
Because us who are here in America, we were the one who were supposed to fill his place, the empty place.
Kwa hiyo pole sana familia,
So we are very sorry to the family.
tulamuchunge nenu
We are together with you.
na tumukunda haki ya Lubunga hipatiane.
And we want to find the truth on his behalf.
Kwa nishukuru na pole sana kwa kimachi na bana bose pia.
Therefore, I want to thank you. And I'm very sorry for the family.
Asante sana.
Thank you.
Matangazo. Karibu katibu.
We are going to call the church for the announcements.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord once again.
Ifuatayo ni hotuba fupi kuhusu maisha ya Mchungaji Lubunga Lomenge,
The following is the spiritual life of Pastor Lubunga.
ya maisha ya kiroho namaanisha.
The following is the spiritual life of Pastor Lubunga.
Tumesikia kuhusu historia ya kuzaliwa, mwaka na majina ya wazazi wake.
We've heard history about his life, the names of his parents.
Hatutaweza kurudia tena hiyo.
We're not going to repeat that again.
Tutaanza kwa habari ya kiroho moja kwa moja.
We are going to start with his spiritual journey.
Mchungaji alimkubali Yesu na akabatizwa pale Nyarugusu.
He was able to accept Jesus and was baptized in the refugee camp called Nyarugusu in Tanzania.
Ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2007
It was in April 2nd, 2007,
katika kanisa la Galeganzi.
in the church called Garaganzi.
Pamoja na wito wa kuwa mchungaji
With the calling of being a pastor,
na elimu mbalimbali za kidunia alizosomea,
with the education that he has learned,
lakini pia alipata nafasi ya kuongeza maarifa ya elimu ya Biblia, teolojia.
but he also had the opportunity to go to Bible school.
Alisoma pale Ibien Nyarugusu
He went to the school called Ibien there in Nyarugusu camp, and he received his certification.
na akapata cheti, lakini pia alishiriki semina mbalimbali kuhusu masuala ya uongozi.
But he also went to several seminars about leadership.
Kuhusu huduma,
About his work,
mchungaji alikuwa mchungaji, lakini pia alikuwa mwombaji
he was a pastor also, he was an intercessor
tangu Afrika mpaka hapa Marekani.
since Africa and to here in America.
Lakini pia alikuwa msaidizi wa mchungaji tangu mwaka 2018
He was also an assistant pastor since 2018
hadi mauti alipomkuta hapa Marekani.
till when death found him.
Hitimisho.
In conclusion,
Kanisa lina masikitiko makubwa ya kumpoteza mtumishi wetu huyu.
the church, we are very sad for losing him.
Pengo lake ni kubwa sana,
His place is big,
ila tunaamini siku moja tutaonana katika maisha ya milele tusipozimia mioyo yetu.
but we believe one day we will meet him in heaven.
Kanisa tunasema Bwana alitoa
The church will say, God has given and also has taken.
na tena ametwaa. Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of God be blessed.
Kwa niaba ya TDF Swahili House,
On behalf of TDF Swahili House,
Mchungaji Ebaso Mlondani,
Pastor Ebasomba Mlondani, the leader of the church.
kiongozi. Amen.
Amen.
Siku si nyingi, kwa mlango nitaingia mbinguni. Nangoja, nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu wangojavyo asubuhi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu yetu. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu yetu. Baragumu, baragumu la mwisho tali, waaminifu watachukuliwa, wote wataingia mbinguni kukaa pamoja na Mwokozi. Nangoja, nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu wangojavyo asubuhi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu yako. Kwa dalili Zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Siku chache, siku chache za vita vya huku tena tena, Yesu mfalme atakuja, tutaona furaha na raha, atatupeleka kwake juu. Na ngoja na ngoja sana Bwana Yesu, kama zamu wangojavyo asubuhi, kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Siku chache, siku chache, machozi ya shida Mungu atayafuta kabisa. Na baada ya siku si nyingi, kwa mlango nitaingia na ngoja na ngoja sana Bwana Yesu, kama zamu wangojavyo asubuhi, kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Baragumu, baragumu la mwisho talia, waaminifu watachukuliwa, wote wote wataingia mbinguni kukaa pamoja na Mwokozi. Na ngoja na ngoja sana Bwana Yesu, kama zamu wangojavyo asubuhi, kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi.
117, 117. Nilipofika Goligota nikaiona huko neema kubwa kama mto, neema ya neema, neema ya Goligota ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha, neema ya Goligota ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha, neema kubwa kama mto, neema ya kutosha. Nilipofika moyo wangu ulilemewa sana, sikutamu bado neema, neema yake kubwa, neema ya Goligota ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha, neema ya Goligota ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha. Nilipoona kwamba Yesu alichukua dhambi, neema ikatiririka na moyo ukapona. Neema, neema ya Goligota ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha, neema ya Goligota ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha. Mbinguni nitakapofika, furaha itakuwa kuimba juu ya neema milele na milele.
Ya milele, neema ya kutosha. Nilipoona kwamba Yesu alichukua dhambi, neema ikadhihirika na moyo ukapona. Neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha. Neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha. Mbinguni, mbinguni nitakapofika, furaha itakuwa kuimba juu ya neema milele na milele. Neema, neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mkalimani wetu sijui yuko wapi, nakushika mzee hapa. Ni kwamba tunataka kuweka mwili wa marehemu kaburini.
Want to bury the body right now.
Kwa hiyo wahusika wajiandae,
People in charge has to be ready.
na kabla hawajaweka,
Before they do it,
ninamwalika mchungaji Ilumbilo Alenga aje akaombe Mungu
we invite Pastor Elombelwa to come to pray
kwa ajili ya huduma ya kuweka mwili wake. Mungu aulinde mwili wake.
so we can go forward.
Pastor Ilumbilo Alenga.
Pastor Elombelwa.
Tuombe. Seto mwana wa mbole mwikulu mbasha wa byose. Nibo yengwiti ino namangu mano mali mango makuma umlanga msenge. Shikwa nibo malinga mali manga. Sheta nibo wanatenda wameto umlanga msenge uchoka ila yotenda. Na mangu mano ichanga ite ino. Nibo tusube amwe kuwaine no atushika mwitete. Nibo abecha mbele tuna bi anu mweko. Malaika wa mwikulu baingire benu ilimba balindeo. Na bila bila abecha nibo mango mose bantu itano miambo su itano yose. Ibe miambo yo itobolo no alembe. Malinga metu mate ma chuchumi no chuchumi emo umwana umsoshi umbisambo bya ntema na bisambo byose byemweko. Nibo alembe obe na pero chobe abecha abe amuchunge na bechu bose na bechu bose basangana hano. Amen.
Tunakwenda kusoma maandiko.
Going to read scripture,
Tunasoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza
1 Corinthians
sura yake ya 15
15,
mstari wa 35 hadi 49.
35, 49.
Tunakwenda kusoma.
Let's read.
Lakini mtu anaweza kuuliza, wafu wafufuliwaje? Watakuwa na mwili wa namna gani? Ninyi wapumbavu, mpandacho akiwe hai kama akikufa. Mpandapo hampandi mwili ule unaotegemewa kuwa, bali mwapanda mbegu tupu, pengine ya ngano au ya kitu kingine. Lakini Mungu huipa hiyo mbegu umbo kama alivyokusudia mwenyewe, na kila aina ya mbegu huipa umbo lake. Kwa maana nyama zote si za aina moja. Binadamu wana nyama ya namna moja, wanyama wana aina nyingine, kadhalika ndege na samaki wana nyama tofauti. Pia kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Lakini uzuri wa ile miili ya mbinguni ni wa namna moja, na uzuri wa ile miili ya duniani ni wa namna nyingine. Jua lina fahari ya aina moja, Mwezi nao una fahari yake na nyota pia, nazo nyota hutofautiana katika fahari. Hivyo ndivyo ilivyokusudiwa wakati wa ufufuo wa wafu. Ule mwili wa kuharibika uliopandwa utakapofufuliwa usioharibika. Unapandwa katika aibu, unafufuliwa katika utukufu. Unapandwa katika udhaifu, unafufuliwa katika nguvu. Unapandwa mwili wa asili, unafufuliwa mwili wa kiroho. Kama kuna mwili wa asili, basi kuna mwili wa kiroho pia. Kwa hiyo imeandikwa, mtu wa kwanza Adamu alifanyika kiumbe hai. Adamu ya mwisho yeye ni roho iletayo uzima. Lakini si ule wa kiroho uliotangulia, bali ni ule wa asili, kisha ule wa kiroho. Mtu wa kwanza aliumbwa kwa mavumbi ya ardhini, mtu wa pili alitoka mbinguni. Kama vile alivyokuwa yule wa ardhini, ndivyo walivyo wale walio wa ardhini. Na kama alivyo yule aliyetoka mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Kama vile tulivyochukua mfano wa yule mtu wa ardhini, ndivyo tutaichukua mfano wa yule mtu aliyetoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe kwamba
I request
waweke mwili wa marehemu kaburini.
that the body,
Wahusika waweke mwili wa marehemu.
you can come to get a body.
Na katika kipindi hicho
In that moment,
mwimbishaji alete wimbo
bring a song
kwa watu wote.
for everybody.
Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada yayo hukumu. Jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia atakusanya ngano kwa furaha bali makapi
Yote yatatupwa.
Sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kama vile tulivyosoma hapo awali,
Like we read,
Biblia inasema kwamba Adamu wa kwanza alitoka katika ardhi
the Bible said the first Adam from earth.
na Adamu wa pili alitoka mbinguni,
The second one was from heaven.
na ikasema kwamba kama vile yule wa duniani alivyotoka katika dunia
And the Bible says the first one like is come from the earth,
na yule wa mbinguni alivyotoka mbinguni, basi tunarudisha mwili wake ardhini,
and the one is come from heaven, we return the body in the earth.
udongo kwa udongo, majivu kwa majivu. Na Mungu akufufue siku ya mwisho ya parapanda ya mwisho ili umlaki hewani. Tunakuwa na kipindi
This time,
ni kwamba watumishi, wachungaji
all pastors and the elders,
wawe tayari
be ready.
kuchukua kila mmoja ua pale na unadumbukiza humo.
Just bring the flyers and put it down.
Baadaye familia inafuata,
And the second going to be the family.
kisha watu wote. Kuna maua ambayo imewekwa hapo ili uweze kutupa ndani hapo.
And everyone can do it. We have the flyers there. You can do it.
Kwa hiyo naalika watumishi, wachungaji, watu wa Mungu, karibuni.
Pastors and the elders.
Na familia.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tuliita watu waweke maua, basi yatosha. Ni kwamba tunaruhusu waweke udongo sasa juu ya maua.
Allow them to continue.
Twende na chorus.
Amwani
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
mwana wa mwicho ule na
Tunakwenda kusoma maandiko ya mwisho.
wa mwisho akawa mkutano mwana
Fungue kile kile kitabu chetu cha Wakorintho wa kwanza
acho tendale shamba
sura yake ile ya 15, tunaanza mstari wa 50 hadi 58 tunamaliza.
mulisa
Tunasoma:
naola na mini.
Ndugu zangu, nisemalo ni hili, nyama na damu haviwezi kurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mwili huu wa kuharibika utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, ndipo lile neno lililoandikwa litakapotimia, mauti imemezwa kwa kushinda. Uko wapi mauti, ewe nguvu zako? Uko wapi ewe mauti, uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni sheria. Lakini ashukuriwe Mungu, yeye atupaye ushindi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi, simameni imara, msitikisike, mzidi sana kutenda kazi ya Bwana, kwa maana mnajua ya kuwa kazi yenu si bure katika Bwana. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Wekeni maua yale mengine yote yanayosalia yawekwe hapa juu,
Just bring the rest of flower, put on top.
na baada ya hapo Nitamwalika Mchungaji Olivier
We're going to invite Pastor Olivier.
akaribie hapa kwa kuomba maombi ya mwisho.
Just come forward to pray last prayer.
Wekeni maua.
The flowers on top.
Nafikiria tumepata zile tangazo za familia kwamba baada ya kutoka huku tunaenda pale kanisani
I know we have a family invitation after this, or we have to go back to the church.
ambapo tutapata mlo.
And then we're going to have meal.
Asante.
Thank you so much.
Karibu.
Tuombe. Mungu Baba uliye juu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mtakatifu, maana neno lako linasema heri wafu wanaokufa katika Bwana tangu sasa, maana watapumzika baada ya ziki yao. Jehova Mungu, tunakushukuru sababu siku ya leo mtumishi wako amepumzika. Kwa hiyo Bwana, tunakuomba sisi ambao tumebakia tuendelee kufikiri kwa ajili ya jambo hili, tukitarajia siku moja tutaonana huko hewani. Baba, kutoka kwetu hapa tunaitanguliza mikono yako, ututangulize katika mambo yote Jehova, utuandalie njia kwa kurudia, uwe pamoja nasi, amani yako iambatane pamoja nasi. Mungu Baba, tunaacha nyumba ya matanga mu mikono yako pia. Mtakatifu, endelea kufariji jamaa, ndugu na marafiki pia, hata na kanisa. Asante Yesu, tunashukuru sababu tunachokichunga zaidi ni kuja kwako kulichukua kanisa. Mungu Baba, tunaacha mambo yote mu mikono yako, ni katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo tukiomba hivyo. Amani yako Yesu na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu utatawanyika na sisi sote. Amen.
Amen. Twende na amani ya Yesu.